Kwambeni kwenye maisha, usimwone mtu anaonekana sana ukajua hapa yuko kwa mtu wa juu zaidi. Maproducer alomtoa mwanangu hapa. Huyu ndio producer alomtoa mwanangu. Haya.
Ai, nite dogo
Huyu ndio producer alomtoa mwanangu. Yaani unaona watu wawili hao ndio wamefanya Dogo Rema aonekane. Unajua bwana, maskini ana kiapo wa shamba nye. Kala shauri.
Sana asimchumbi kozama
Haya. Oya, alimasi hiyo. Hao ndio maproducer alomfanya huyo aonekane.
Na mtazamaji wa Paza Sauti Media pamoja na Malaika TV, nimekukutanisha hapa na producer ambaye ataenda kukupatia mambo mawili matatu ufahamu historia yake, maana huyu producer ni mkubwa, ameshirikiana na ameshiriki kutoa ngoma ya Dogo Rema ambaye kwa sasa ni anabamba kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Rayvanny akaweza kufanya remix ya ngoma hiyo. Basi tuweze kwanza kumfahamu yeye na pia tuweze kupata historia yake, pengine hakuna mepesi ambayo hayajapata maumivu ndani yake. Yote tutaenda kuyafahamu. Kwanza tuweze kupata kwa uchache yeye ni nani, anahusika vipi hadi ameweza kukutana na Dogo Rema ama Rema ameweza kukutana na yeye, mambo yakawa yameiva mezani. Kwema?
Kwema kaka, kama kawaida.
Mimi niko njema.
Niko njema pia ndugu yangu.
Sasa tueleze kwanza wewe kidogo, mtu asiyekufahamu akufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Vincent Mtembeji aka Producer V50, producer ambaye nimefanya hit ya Mavokali inaitwa Mapopo, nimefanya hit ya Mavokali inaitwa na Lego, na remix ya Mavokali Mapopo ambayo nimefanya na Rayvanny, pia nimefanya EP nzima ya Dogo Rema.
Tuanze kwa Dogo Rema hapa. Dogo Rema ndiye aliyekutafuta au wewe ndiye uliyemtafuta? Dotto Magari alikutafuta au wewe ulimtafuta? Niambie makutano yenu ilikuwaje?
Namna tumekutanishwa na Six Tune Africa ambaye ndo distributor waliofanya hii kazi, waliofanya kazi ya kuzipeleka hizi nyimbo mjini. Ya wale ndo wametukutanisha kwa sababu mi wale tumefanya nao kazi sana, na pia ni wananisimamia kwenye masuala yangu ya kimuziki pia.
Nataka unipe exclusive moja ya kuhusiana na Dogo Rema. Wengine wanasema Dogo Rema anaenda kwa upepo tu lakini hamna kitu ndani yake, kwamba mziki hauwezi. Sasa wewe ni producer ndio unaweza kumjua huyu mtu kilichomo kimo au la. Tuambie Dogo Rema kwa muda ambao umekaa naye hadi ukaweza kutoa kuproduce ngoma zake mpaka na EP yake, unamuonaje huyu msanii?
Cha kwanza, jibu la kwanza kwamba mtu akisema anajua au hajui, akasikilize EP. Yani asikilize ile EP, atege sikio vizuri, asikie EP yetu, mtu sie nyao. Alafu utaongea mwenyewe. Yani sina haja hata kumuelezea mtu, atasikia weekend ilivyo ya moto, atasikia inatokeaga ilivyo ya moto, atasikia see you ilivyo ya moto. Haina haja ya mtu hata kumuelezea sana. Kijana ambaye yani hizo kazi hatujafanya, hata hatujatumia hata muda mwingi ndugu yangu. Ni muda wa kawaida sana, kwa siku tulikuwa tunarekodi wimbo mmoja tumemaliza. Yani manake hizo nyimbo tatu turekodi siku tatu. Sasa fikiria uwezo wake. Siku ya kwanza tumemaliza nyimbo ya kwanza, siku ya pili tumemaliza nyimbo ya pili, siku ya tatu tumemaliza nyimbo ya tatu.
Dogo Rema huyo
Dogo Rema huyo huyo.
kwamba ana kichwa rahisi kiasi hicho cha kutoa ngoma.
Yani yuko chap, yuko vizuri kabisa, msanii ambaye ukimuelekeza bwana hapa rekebisha hiki, rekebisha hiki, tofauti na wengine, yeye anasikiliza sana, ni msikivu sana.
Ni wapi pengine unaona kuna changamoto yake? Maana hakuna mazuri yasiyo na changamoto.
Sidhani kwa mpaka sasa bado sijakutana na changamoto yoyote. Kwa maana kwenye swala la production tumekaa, hajanisumbua. Tumefanya production vizuri mpaka nyimbo zimetoka, mwenyewe unazisikia, nyimbo zinasikika vizuri kabisa. So changamoto bado sijakutana, labda mbeleni, kwa sababu sisi binadamu, hata mimi pia nina changamoto, lakini kwa sasa siwezi nikazungumzia changamoto yoyote.
Sawa sawa. Na Dogo Rema pengine unahisi ni kwa nini Dotto Magari anambania bania sana kwenye interviews, haruhusi kufanya interview bila Dotto Magari, mambo kama hayo. Unahisi kuna nini nyuma pazia?
Sasa hayo ni mambo ya kimanagement nadhani, mambo ya team wao wana mikakati yao, na pia management, kila management ina sheria zake. Ya. Inawezekana lazima manager, lazima mhusika mkuu boss awe na taarifa hivyo vitu vingine vyote, ndio maana inawezekana interview nyingi zinakuwa zinazuiliwa. So nadhani watu wakifuata protocol, Dogo Rema anafanya interview.
Ni upepo tu wa Dogo Rema au tuendelee kupata consistency ya Dogo Rema huko mbeleni kwamba atabaki kuwa huyu au zaidi, au ndio upepo tu wa kwake umempitia?
Tuna magoma mengine ndani ya moto kuzidi yaliyotoka.
Rema huyo.
Ya moto kuzidi haya yaliyotoka. Kwa hiyo sasa watu wasije wakasema kwamba Dogo Rema labda amebahatisha hii EP labda nini. We, umo ndani. La. Kwa hiyo yani ni just mtakutana na magoma na sio muda tena magoma mengine yanakuja. Kijana anafanya vizuri na anajitahidi, yuko ni mtu ana bidii. Ana bidii sana. Hata hapa leo wenyewe mimi nilikuwa naye studio. So yani ni mtu ambaye ana bidii, anafanya kazi, anachoki studio, ana muda mwingi anatamania hawepo studio afanye kazi. So kwa hicho kitamfikisha mbali sana. Maana wasanii wengine wengi unakuta mmefanya kazi, baada ya kufanya ile kazi ameshapata hit song basi kakimbia. Hataki tena kurudi studio, anaisahau studio. Wakati studio ndo tunasema ndo mtaji wa msanii. Yaani msanii wimbo, nyimbo ndo kila kitu kwake. Kama ambavyo mimi producer ambaye nimesema beats zangu ndo mtaji wangu, yeye nyimbo ndo mtaji wake. Sasa msanii ambaye kila siku anajitahidi kuja kujiongeza, afanye nyimbo nini, hiyo hapo huwezi kumuongelea kwamba atakuja akae upepo uishe. Hapana. Upepo utaendelea kwa sababu anaweza kufanya kazi kila siku.
Sawa sawa. Tuambie unafanya kitu chenye maslahi, mapato kifedha imekutajirisha kiasi gani kupitia huyu Dogo Rema?
Cha kwanza clip tu ambayo ninapost TikTok inaletea DM zaidi ya 50 za watu wanataka kufanya kazi na mimi kupitia Dogo Rema.
Kupitia Dogo Rema.
Sasa clip moja tu ya Dogo Rema, yani DM 50 zote watu nataka tuje tufanye kazi kwa bei nzuri. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho ni faida kubwa sana kwenye tasnia yangu. Nafanya mziki nikiwa nafanya na watu wengine underground na watu wengine ambao walikuwa hawajasogea kama ambavyo tumesogea na Dogo Rema. Unakuta upati ile, yani watu hakutafuti kwa uharaka, watu sio wengi, watu ni wachache. Kupitia yeye Dogo Rema, yani sasa hivi hata akaunti yangu imechangamka.
Kwa hiyo nipe nikupe hiyo.
Nipe nikupe, yani kijana sasa hivi kanifanya natamba.
Sawa sawa. Basi huyo ni Dogo Rema tu.
Yeah, huyo Dogo Rema tu.
Ambapo umesema kuna magoma mengi yanakuja.
Yeah, kuna magoma mengi. Yani huko stock iliyoko, sitaki kusema. Sitaki kusema.
Sawa bana, hebu tuzungumzie kuhusiana na hii nyingine remix ya Rayvanny kupitia ngoma yako Mapopo. Unaizungumzia?
Cha kwanza ni kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana kwangu. Kitu kikubwa sana kwa sababu nilikuwa ndo nadhani nilikuwa ndo huo mwaka nimetoka mkoani Dodoma, maana mimi aso zangu nyingi zilikuwa Dodoma kipindi hicho. Nilikuwa ni producer mkubwa Dodoma. Nimetoka Dodoma nimekuja kuanza maisha Dar es Salaam. Katika huo mwaka Mwenyezi Mungu akanibariki kufanya kazi na Rayvanny. Kaja kufanya remix, yeye kaomba kufanya remix, manake kitu kikubwa, sound niliyoifanya ni kubwa. Wenyewe watu mmeona kabisa. Mpaka sasa hivi nyimbo yetu ndo bado inaongoza na challenge nyingi sana TikTok. Mpaka sasa hivi sidhani kama kuna mtu hata amefikia nusu hata kwa challenge nyingi. No. So ile kitu ilininyanyua sana.
Ni mkono wako huo.
Mkono wangu wazungu wanacheza, mkono wangu nilifurahi sana.
Hata Rayvanny popote ulipo namwambiaje?
Big up bro, big up sana, na bado tutaendelea kufanya kazi na Rayvanny. Mtazisikia kazi.
Na kuna ahadi zozote amekupatia Rayvanny?
Siwezi kusema kwenye masuala ya ahadi kwa sababu sio kwamba tuko close sana na yeye, unaona. Nilipiga tu kazi, ila ningekuwa niko close sana naye ingewezekana kuna vitu vingi ambavyo vingekuwa vinakuja, ila naamini mpaka sasa na plan nilizonazo lazima kuna mambo makubwa mtasikia kutoka kwangu na Rayvanny.
Bana, kuna kitu kimoja special sana nataka nikipate kutoka kwako kuhusiana na chimbuko lako, haso zako mpaka leo uko hivi na hivi. Uko leo unaona mafanikio yanakuja DM kibao. Na mimi haikuwa wewe kama wewe. Kuna nyuma pazia mpaka kuwa wewe kama wewe. Tunataka tufahamu.
So ni nyingi.
Kwanza tuanzie kwenye ile ngoma la Mapopo, ulikuwa wapi? Yaani mambo yako. Hebu tuambie.
Mabobo nakumbuka sasa ndo nimetoka Dodoma nimekuja kuanza maisha Dar. Hiyo ni mwaka 2000 na nadhani 2023 kama sikosei. 2023 kama si 2022, sikumbuki hapo nyuma kidogo. Ila 2022 nadhani ndo Mapopo imetoka that year. Mimi nikuja kwa sababu Mapopo imetoka mwezi wa 8, mimi nilikuwa nimekuja kama mwezi wa 4. Ndo nimetoka mkoani Dodoma kuja kuhaswa. Nakumbuka nilikuwa nimeletwa na kuna studio moja hivi, brother wangu Beka Ibrozama ndo alinitoa Dodoma kunileta Dar es Salaam.
Kabla ya kuja Dar es Salaam ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa hivyo hivyo producer na studio kule Dodoma ambazo nilikuwa nafanya nazo kazi. So Beka Ibrozama baada ya kuja Dodoma Akasikia tachi zangu, tukafanya kazi. Baada ya kufanya kazi fulani akawa amependa sana tachi yangu. Ananiambia wewe hufai kukaa huku. Inabidi tuondoke twende wapi? Twende Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimetoka Dodoma, nimebebwa na Beka Ibrozama. Nimetoka Dar es Salaam, tumekaa, tumefanya, akanitafutia sehemu ya kufanya kazi. Nimefanya kazi, lakini kuna changamoto zikatokea, ikabidi pale nifanyaje? Nitoke. Nilivyotoka kwenye ofisi kama miezi, haikuwa miezi kama mitatu hivi nadhani tumekaa kwenye ofisi. Nimetoka hapo kwenye ofisi nikawa sasa sielewi nirudi Dodoma au nibaki Dar es Salaam. Nafanyaje? Lakini sasa nishaga Dodoma kwamba huku narudi star. Yaani huku narudi Magoma. Before hapo Dodoma nilikuwa tayari nishafanya ngoma na Lulu Diva inaitwa Mama. Ilikuwa mimi ndo nimeifanya hiyo.
Ndio ulifanya hiyo.
Unaona? So narudi Dodoma au nabaki hapa? Hapana, Mr. Sifai kuondoka hapa. Hili jiji nakomaa nalo hapa hapa.
Na unakomaa nalo vipi sasa?
Nakomaa nalo vipi sielewi naenda wapi? Karudi huko kwa kakaangu, nikanakaa kwa kakaangu mmoja Chanika. Huko natoka huko Chanika, napanda madaladala na kuja mjini Sinza kupambana na muziki. Baada kama mwezi mmoja hivi, kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulikati natoka kwenye ile studio tulikuwa pamoja. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa ndugu yangu hana studio. Kwa akanipigia simu, bwana ndugu yangu kuna ofisi hapa, njoo. Hiyo ofisi ilikuwa na producer na watu wengine wapo kabisa. Ila uje tu wewe unatembea, mimi nimewambia wewe unafanya kazi vizuri. Kwa nimeenda pale baada ya kufanya kazi mbili tatu. Nakumbuka ile siku nimepiga biti zangu tu, yule jamaa yangu ambaye ndo amemix nyimbo ya Mapopo. Mixing engineer aitwa Sam Mixit. Akawa amekubali sana kipaji. Akakubali sana kipaji. Kaambia wewe unakuja, wewe unakuja. Na yeye ndo kanikutanisha mimi na Mavokali. Kwamba bwana kuna kijana anafanya vizuri anaitwa Mavokali, njoo bwana ufanye naye kazi. Mimi nikatoka siku hiyo, nakumbuka baadaye baada nimekaa sasa hapo studio, nikatokaga siku hiyo nimekuja ndo tumefanya ile Mapopo. Kufanya Mapopo, natoka huko Chanika na kuja mjini sina hata nauli, nateseka nini. Nikaona haya maisha mimi sitoyaweza.
Na hata nauli.
Sina hata nauli. Sema hapa inabidi nirudi nyumbani.
Dodoma.
Sasa Dodoma sio nyumbani kabisa, nyumbani Mbeya. Dodoma ni kwa chuo ndo nimeanzia haso za muziki. Yeah. Nyumbani ni Mbeya. Kwa hiyo ikabidi nitoke da nirudi Mbeya. Kurudi Mbeya kwa sababu wazazi wananiambia sasa unafanya nini huko mjini? Hamna unachokifanya. Ofisi unahangaika. Njoo huku ulime hata mpunga.
Lakini muda huo umeachia ngoma huo.
Ngoma nishamaliza hapo, imetoka. Bado sasa ndio iko mbichi mbichi.